Mtazamaji, ikiwa ni siku ya Sabasaba na ni mapumziko, karibu sasa katika HOTMIX habari pamoja na mjadala usiku huu. Jina langu ni Elikunda Matero ambaye nitakuletea habari za kitaifa, Belinda Semtani katika habari za biashara na uchumi. Katika michezo nitarejea mimi hapa, lakini Samson Charles leo atakuwepo katika mjadala wa michezo ikiwa ni siku ya Ijumaa. Karibu sasa tukuhabarishe. Maelfu ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam hii leo wamehudhuria maonesho ya 41 ya kimataifa ya Dar es Salaam yanayofanyika katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere maarufu kama Sabasaba, ambapo wameomba waandaaji wa maonesho hayo kutofanya mabadiliko ya viingilio, malipo ya maegesho na tozo za huduma mbalimbali mara kwa mara. Lois Joseph anayo taarifa hii zaidi.
Wakiongea na HOTMIX katika maonyesho hayo, wakazi wa Dar es Salaam wamesema wanavutiwa sana na maonyesho hayo kwa kuwa wanapata fursa ya kutambua bidhaa za ndani, kuona mali asili na mambo mengine. Hivyo ni vyema kukiwa na mabadiliko yoyote, taarifa ziwafikie wananchi ili kuepuka adha ambazo wangeweza kuziepuka. Baadhi ya wakazi hao wamelalamikia viingilio vya juu, malipo ya kuwaona wanyama, huku wengine wakipongeza mpangilio wa baadhi ya washiriki pamoja na kuongezwa muda kwa maonyesho hayo.
Inabidi uboreshwe kidogo, kwa sababu Watanzania wanataka wajue mali asili hasa wanyama, lakini eneo kidogo limebana na utaratibu haujakaa vizuri. Kama ungeweza kupangiliwa kwa utaratibu kidogo, na pengine foleni ianze kwa mbali kidogo na kuwe na mistari kama miwili ya watoto na watu wazima, sababu watoto ndio siku yao ya kuona kuwa nchi yao ina wanyama gani. Na upande wa viwanda naweza kusema mwaka huu kuna watu wengi ambao wamelete maonyesho ya vitu ambavyo tunasalisha. Sio kusifia, lakini banda la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimependeza sana kwa sababu wamekuwa na utaratibu nzuri.
Kwenye kuingilia wamepandisha bei. Kwa hiyo mtu alikuwa ameshazoea 2000 akaja akakutana na 4000, pengine wako wanne au watano. Alafu pia kwenye maliasili tulikuwa tunaingia tu free tunaangalia vitu, lakini unaenda na watoto wako unafika kule unaambiwa tena ulipie 500. Kwa hiyo hiyo kidogo imekuwa kidogo watu wameshindwa kuingia kwa kweli, kwa sababu mtu anakuwa hajajipanga. Kwa hiyo next time labda ningeshauri tu kwamba wawe wana kwenye matangazo yale wawe wanaambia watu ili mtu anakuwa anajiandaa vizuri.
Alosema kwamba kipindi hichi Sabasaba iwepo mpaka tarehe 13. Ni jambo zuri sana kwa sababu kuna baadhi ya watu wengi hawana nafasi ya kuja kila siku, na kuna wengine vile vile wanatakiwa kurejea kuja kuangalia ni baadhi ya vitu ambavyo hawakupaswa kuviona ndani ya kipindi cha miaka ya nyuma.
Awali akifungua maonyesho hayo Julai mosi mwaka 2017, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliongeza siku 5 za kuwepo kwa maonyesho hayo ambayo yatafungwa tarehe 13 Julai mwaka 2017, tofauti na hapo awali ambapo maonyesho hayo yalidumu kwa muda wa wiki moja tu.
Kule mkoani Geita, mke wa rais wa Tanzania Mama Janet Magufuli amekutana na wazee wasiojiweza wa wilaya ya Chato na kutoa msaada mbalimbali ya vyakula kwa lengo la kuwapunguzia changamoto zinazowakabili. Miriam Makala anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Akizungumza wakati wa utoaji wa msaada huo kwa wazee hao wa Chato, mke wa rais Mama Janet Magufuli ameitaka jamii, watu binafsi, wadau wa maendeleo na taasisi mbalimbali kushirikiana kwa pamoja katika kuwasaidia wazee hapa nchini. Mama Janet Magufuli amekabidhi msaada huo kwa wazee zaidi ya 400 kutoka kata 23 za wilaya ya Chato mkoani Geita, ambapo amezitaja baadhi ya changamoto zinazowakabili wazee hao kuwa ni pamoja na ukosefu wa vyakula, madawa na hata upendo na kuthaminiwa.
Nichukue nafasi hii basi kuziomba wizara, taasisi, mashirika ya ndani na nje, watu binafsi na wadau wa maendeleo tushirikiane pamoja katika kuwasaidia wazee wetu. Wazee wana changamoto nyingi sana, ikiwemo vyakula, madawa na hata upendo na kuthaminiwa. Kwa hiyo tunaomba jamani, mnaokaa na wazee muonyeshe upendo, muwasaidie pale wanapohitaji msaada.
Mnasikia ndugu zangu?
Awali akisoma risala kwa niaba ya wazee hao mbele ya mke wa rais Mama Janet Magufuli, afisa maendeleo wa jamii Lidiana Kasheku amemwelezea Mama Janet kuwa namna halmashauri hiyo ilivyojipanga kutatua kero za wazee hao, ikiwa ni pamoja na kuanzisha baraza la wazee. Mama Janet Magufuli amekabidhi vitu mbalimbali ikiwa ni pamoja na mchele, unga wa mahindi, mafuta ya kula, sabuni za kufulia pamoja na maharage. Wilaya ya Chato mkoani Geita ina vijiji 115 vyenye wazee zaidi ya 18,000 ikiwa ni sawa na 5% ya wazee wote barani Afrika.
Halmashauri ya wilaya ya Chato katika kutekeleza sera ya wazee ya mwaka 2003 kipengele cha huduma ya matibabu kwa wazee kupitia idara ya afya imefanikiwa kutenga chumba maalum katika hospitali ya wilaya kwa ajili ya kuwapatia huduma ya matibabu wazee. Katika ngazi ya zahanati na vituo vya afya, wazee wanaendelea kupata huduma za matibabu bure na kipaumbele kinatolewa kwao mara tu wanapofika katika eneo la kutolea huduma.
Hapa jijini Dar es Salaam, bodi ya mikopo ya elimu ya juu nchini HESLB imewataka wanafunzi ambao wanatarajia kujiunga na masomo ya elimu ya juu kwa mwaka mpya wa masomo kupitia mwongozo wa taratibu za utoaji wa mkopo ili kuepuka makosa yatakayopelekea wao kukosa mikopo. Lois Joseph anayo taarifa hii zaidi.
Mkurugenzi msaidizi wa habari, elimu na mawasiliano wa bodi hiyo, Dr. Cosmas Mwaisobwa amesema kuwa wanatarajia kufungua zoezi la uhakiki baada ya kupokea majina ya wanafunzi waliodailiwa katika vyuo husika, hivyo taarifa ya viambatanisho muhimu ni lazima zizingatiwe. Dr. Mwaisobola amesema kwa mwaka mpya wa masomo, bodi ya mikopo inalenga kutumia jumla ya shilingi bilioni 480, hivyo waombaji wapitie taratibu za utoaji mikopo kupitia mitandao kurahisisha utoaji wa taarifa zao.
Waliohitimu kidato cha sita na kadhalika watakuomba kwa njia ya mtandao, ambapo baada ya hapo bodi itakaa na kuchambua maombi yao. Baadaye tutalinganisha na orodha ya wanafunzi ambao wamedahiliwa vyuoni. Na kama ambavyo mnafahamu, kuanzia mwaka huu uombaji wa nafasi za kusoma vyuoni utafanyika na vyuo vyenyewe moja kwa moja, tofauti na ilivyokuwa pale awali ambapo tume ya vyuo vikuu ilikuwa inaratibu udahili. Kwa hivyo bodi pia itapokea orodha za wale waliodahiliwa kutoka kwenye vyuo husika na kupanga mikopo kulingana na sifa na vigezo ambavyo vipo.
Dr. Mwaisobolo ameongeza kuwa wanafunzi wengi wanakosa mikopo ama kuchelewa kupata mikopo kwa kushindwa kuambatanisha vielelezo muhimu ikiwemo vyeti, hivyo kuwakumbusha wanafunzi kuandaa taarifa zao.
Wako waombaji ambao hawaweki viambatanisho muhimu. Kwa mfano, unakuta muombaji labda ni yatima ambaye amepoteza wazazi wote wawili. Sasa anatakiwa yeye huyo athibitishe uyatima yake kwa kuweka vyeti vya kifo vya wazazi. Sasa wako ambao hawaambatanishi. Sasa kwa sababu hajaambatanisha, sisi tunashindwa kuhakikisha kwamba huyu kweli ni yatima. Wakati mwingine anaweza akakosa mkopo. Sasa makosa kama hayo yanaweza kuepukwa kama mwanafunzi huyo amesoma utaratibu. Na hii pia ina apply hata kwa wale ambao wana ulemavu. Mlemavu anatakiwa aweke ripoti ya kitabibu.
Mtazamaji, neno sahihi ni kusababisha na sio kupelekea. Katika ardhi, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ipo mbioni kutoa hati za viwanja kwa wakazi zaidi ya 32,000 wa kata ya Msigani, Mbezi Mwisho jijini Dar es Salaam baada ya kuanza kwa zoezi la upimaji na uthaminishaji wa viwanja vyao hii leo. Lois Joseph amefuatilia taarifa hii na anaeleza zaidi.
Asilimia 80 ya makazi yote hapa nchini hayajarasimishwa, jambo ambalo linachangia kwa miaka mingi kuwepo kwa migogoro ya ardhi ikiwemo bomoa bomoa za mara kwa mara kutokana na makazi holela ambayo hayajapangwa kitaalamu, huku wananchi wakikosa fursa za kiuchumi kwa kuwa na viwanja ambavyo haviwezi kutumika kuwaingizia kipato.
Profesa John Lupala ambaye ni mkurugenzi wa mipango miji na vijiji kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi amesema serikali inalenga kuona wananchi wake wakifaidika na ardhi yao, wakiishi bila wasiwasi katika makazi yao pamoja na kupata huduma za msingi karibu na makazi yao, hivyo upimaji ardhi ni jambo la muhimu kiuchumi.
Wizara ina malengo ya kumilikisha hati 400,000 kwa mwaka, lakini vile vile ndani ya umilikishaji huo tunajaribu kuboresha makazi kwa kurasimisha makazi ambayo sio rasmi, na kwa kufanya hivyo sisi kama wizara tunaamini ya kwamba tunafungua fursa zaidi za wananchi kutumia ardhi kama mtaji. Kwa hiyo kwa zoezi hili ambalo wenzetu wa HUSEA wanafanya, sisi tunaungana na wadau wengine.
Uendelezaji wa miji yetu katika ule mfumo ambao tunaoenda, wananchi wengi wameweza kuendeleza maeneo yao kwa uolela. Yani tunasema kwa makazi mengi ni makazi ambayo sio rasmi. Takribani asilimia tunasema 80 ya makazi yetu katika ile ardhi ya jumla ni makazi ambayo hayajapangwa na wala hayajapimwa.
Mitaa mitano ya kati ya Misigani Mbezi Luis ambayo ni pamoja na Temboni, Malamba, kwa Yusuf na Msigwa itapimwa huku ikikadiriwa kaya zaidi ya 20,000 huenda zikapoteza makazi yao, huku diwani wa kata hiyo Israel Agustino Mushi wakieleza zaidi namna ambavyo wamejipanga kwa wakazi ambao watapoteza makazi yao baada ya upimaji.
Tutatengeneza kukaa kikao kumjadili huyo mtu, ikapatikana thamani kidogo, akapewa ili akapisha ile nafasi, ikatokea njia kwa kuwapa watu wengine faida. Lakini hata mtu huyu hatumwachi hivi hivi tu, tutamtoa eneo moja na kumpeleka eneo lingine.
Mtazamaji, asante kwa kuendelea kuwa nasi katika HOTMIX Habari. Taarifa hii inahitimisha habari za kitaifa, na sasa tukujuze zaidi kupitia Je, Wajua?
Je, wajua?
Serikali ina mpango wa kujenga dampo za kisasa kila halmashauri ambazo zitasaidia kubadili taka kuwa malighafi.
Je, wajua?
Mtazamaji, na sasa tujiunge mubashara na Belinda Semtani katika habari za biashara na uchumi. Belinda.
Asante Elkunda Materu. Na mtazamaji, karibu katika habari zetu za biashara na uchumi. Naitwa Belinda Semtandi. Watanzania wametakiwa kubadili mtazamo walionao kuhusu viwanda kwa kutambua kuwa kiwanda ni shughuli yoyote ya uzalishaji mali inayotoa ajira kwa mtu zaidi ya mmoja, sambamba na kutengeneza faida kwa mmiliki wa biashara husika. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa hapa studio na Basil Mbakile.
Hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na mratibu wa mamlaka ya mafunzo ya ufundi stadi VETA kanda ya Dar es Salaam Bwana Habib Burko, wakati akitoa ufafanuzi wa kozi na mafunzo mbalimbali yanayolenga kuongeza ushiriki wa Tanzania katika uchumi wa viwanda. Bwana Burko amesema shughuli na biashara zinazomilikiwa na wajasiriamali ni baadhi tu ya viwanda, na kwamba katika kutambua hilo, VETA hivi sasa imekuwa ikitoa kozi mbalimbali zinazowapa vijana fursa ya ajira pamoja na ujuzi wa kuweza kujiajiri.
Tunapozungumzia viwanda, watu wasifikirie ni viwanda vikubwa kama vya Alafu, vya Bakhresa. Hapana. Hata mama anayepika vitumbua, anayepika chapati, kile ni kiwanda. Tumejizatiti namna ya kumwezesha, badala ya kupika kitumbua kimoja kimoja, apike vitumbua 20, 30, 40 kwa wakati mmoja. Vile vile tumeandaa jinsi ya kuwashirikisha. Hata kama mlivyoona tuna walemavu hapo wa mtindio wa ubongo, lakini tumewatengenezea program zao. Mmeona wametengeneza mashine ya kupandia shambani, wametengeneza mashine mbalimbali. Lakini vile vile kuna vijana walio mitaani, wale tunaoita watoto wa mitaani. Tumeshirikiana na wabia mbalimbali, tunawapatia stadi za kazi na wanakuwa tayari na uwezo wa kujiajiri au wa kuajiriwa.
Ni taarifa kuhusiana na dhana ya kuwa na kiwanda inatupa fursa kuendelea na habari zingine za biashara. Asasi isiyo ya kiserikali ya VSO Tanzania imeahidi kuendelea kuwajengea uwezo wa jasiriamali wanawake nchini ili bidhaa wanazozalisha ziweze kupata masoko ya uhakika, sambamba na kuwapa wanawake hao mbinu na ujuzi wa kushiriki masoko ya kikanda kupitia mradi unaotekelezwa na asasi hiyo ujulikanao kama TLED. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa hapa studio na Basil Mbakile.
Ahadi hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na afisa mawasiliano wa VSO Tanzania Bi Jemina Michael wakati akielezea namna asasi hiyo ilivyowawezesha wanawake kutoka maeneo mbalimbali nchini kuja jijini Dar es Salaam kushiriki maonesho ya biashara maarufu kama maonesho ya Sabasaba.
Huu mradi ni wa miaka 5 na lengo lake ni kusaidia zaidi ya jasiriamali 1760 ndani ya hiyo miaka, na asilimia 40 ya watu hao inatakiwa, focus yetu iko kwa wajasiriamali wanawake. Hiyo ni kwa nini? Kwa sababu tumeona kuna changamoto nyingi sana ambazo wanawake wajasiriamali wanakutana nazo kama katika kuendesha biashara zao. Kwa hiyo sisi focus yetu kubwa ni kuwasaidia wajasiriamali waweze kutengeneza biashara ambazo zinakuwa sustainable hata baada ya hiyo miaka 5.
Wakitoa maoni yao, baadhi ya wajasiriamali wanufaika wa mradi huo wametaja changamoto kubwa inayowakabili upande wa masoko kuwa ni mtazamo hasi walionao wa Tanzania wa kutoamini bidhaa zinazozalishwa nchini na badala yake kukimbilia kununua bidhaa zinazoingizwa nchini kutoka nje ya nchi.
Hawamwamini kama Mtanzania mwenzao anaweza akatengeneza kitu kizuri kikafanya kazi, wakati sisi labda kitu kinachotuangusha, labda serikali tusaidie packaging, tupate packaging zinazoendana na kuvutia wateja, angalau labda inaweza ikasaidia.
Mtazamaji, ni katika maonyesho ya Sabasaba yanayoendelea hapa jijini Dar es Salaam, ni wafanyabiashara hao na wajasiriamali, na habari hiyo inatukamilishia habari zetu za biashara na uchumi. Lakini kabla sija aga kwa upande wenu na kwenda kwake Elikunda Materu mwenzangu kwenda naye kuzungumza mafupi tu kuhusiana na dhana ya viwanda.
Viwanda, dhana
Viwanda unaambiwa hata kama ukitengeneza vitumbua Elikunda pale mtaani ukawa umeajiri kijana ni kiwanda.
kile ni kiwanda chako, unazalisha vitumbua.
Tafsiri yake inaingia akilini kweli?
Inakubalika kweli kabisa kabisa. Ni uzalishaji, nazalisha vitumbua na ni eneo ambalo umeliweka vizuri, kwa sababu maanake kiwanda ni nini? Ni uzalishaji. Maanake una uwezo wa kuzalisha, sio unazalisha kitu kimoja tu, lakini unazalisha kitu ambacho kinaweza kutumika na watu zaidi ya 100, zaidi ya 50. Maanake hiyo ndio kiwanda pekee.
Yeah.
Nikakumbuka kijana wetu wa shambani kule ana mashine lake ambao huwa badala ya kufetua tofali ile kwa kutumia ile kibao akafetua tofali moja, basi ana mashine ambalo anaweza kufetua tofali kama 10 kwa wakati mmoja. Sasa hile ni kiwanda cha kuzalisha matofali, na kuna watu wanaobeba au kuna ile anafetua tu pale pale, akishamaliza analiinua ile mashine anaweka pembeni, maana pale ndo anatengeneza sasa matofali hayo.
Na kuna wengine wapo ambao wanabeba. Wanaobeba yeye anapigisha.
Akitoka hapo anabeba.
Lakini ukimsikiliza mkuu kutokea VETA, yeye anazungumza kwamba lazima pia uajiri watu wengine. Ndio maana nimekuchokoza, huyo kijana yuko mwenyewe tu. Wengine tunatafuta ajira.
Kuna watu kwa kuja kumwagia maji baadaye, kwa hiyo maana yake hiyo ipo, na kuna watu kuja kuyapanga.
Okay.
Nadhani ameelezea kwa undani zaidi.
Na hata ikija fuso pale au yale magari ya kubebea matipa yakija ya kubebea matofali, kuna watu watapandisha. Kwa hiyo unakuwa umetoa ajira.
Nikaa nimewaza.
Hongera sana lakini asante. Na mtazamaji, ni ukamilisho wa habari za biashara. Ni watakie pia weekend njema. Naitwa Belinda Semtandi na kurudisha kwake Elikunda Materu.
Asante sana Belinda Semtandi. Katika hicho kiwanda supu haiwezi kufungwa kwenye gazeti. Na mtazamaji, twende mapumziko, tukirejea ni michezo na burudani. Tafadhali usiende mbali. Mtazamaji, ungana nami Elikunda Materu katika habari za michezo na burudani. Katika chaguzi mbalimbali ambazo zinaendelea, lakini tunaelezwa kuwa mwenyekiti anayemaliza muda wake na ambaye amerudi tena kutetea kiti chake katika uchaguzi wa chama cha soka la wanawake Tanzania TWFA unaotarajiwa kufanyika kesho jijini Dar es Salaam, Amina Karuma amesema anaamini changamoto walizokutana nazo ndani ya uongozi zitarekebishika katika uongozi ujao ili kuhakikisha soka la wanawake nchini linasonga mbele zaidi. Mwanamichezo wetu Fatuma Rashidi anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Amina Karuma amesema ndani ya uongozi unaomalizika kwa sasa walifanikiwa kufanya vizuri licha ya changamoto, lakini waliweza kukabiliana nazo na hata kuweza kulitangaza soka la wanawake nje ya mipaka ya Tanzania.
Tumeweza kukabiliana na hizo changamoto na tumejifunza kitu. Kwa hiyo kwa ile ligi itakayokuja tutaboresha zaidi. Lakini sio hilo tu. Sisi ni wanawake na wanawake mpira wetu kidogo na changamoto. Changamoto yake nyingine ni ushiriki wa wanawake kwenye mpira kwa ujumla. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba wanawake wengi wanashiriki kwa njia moja au nyingine, wanakuwa tunawashirikisha viongozi, maanake tunatengeneza viongozi.
Tunatengeneza wataalamu wa kutosha, wataalamu wa mpira najua mnawajua, marefari, makocha, madaktari wa michezo, na wale viongozi walioko tutawajengea uwezo, maanake unajua hakuna kitu kinachoendeshwa bila kuwa na weledi.
Naye Somoe Ng'itu ambaye anatetea nafasi ya katibu ndani ya chama hicho amesema wamejifunza kutokana na mambo mbalimbali walioona katika ligi ya wanawake, hivyo anaamini atakaporejea tena ataendelea kulitangaza zaidi soka la wanawake na hata aweze kushiriki fainali za kombe la dunia.
Tumejifunza, tunaahidi kama tutarejea madarakani tutafanya ligi ambayo ina kiwango cha juu zaidi, ligi bora ambayo tunaamini itasaidia kuzalisha wachezaji kwa ajili ya national team yetu Twiga Stars. Nimejipima, naamini nina uwezo na nia ninayo. Naomba wapiga kura waweze kunirejesha madarakani ili tuweze kusukuma mbele gurudumu letu ambalo tulilianza katika miaka miwili iliyopita.
Katika kukuza na kulinda vipaji, mlinda mlango wa Kagera Sugar Juma Kaseja amewataka wachezaji mbalimbali hususan magolikipa kama yeye kuendelea na mazoezi katika kipindi hiki cha mapumziko ili kusaidia kukuza vipaji na kulinda vipaji vyao. Mwanamichezo wetu Fatma Rashidi anayo taarifa hii zaidi.
Kaseja amesema licha ya kuwa katika mapumziko, lakini ameamua kuendelea na mazoezi pamoja na kuwafundisha magolikipa wengine ambao bado wanahitaji kujifunza ili kuwa bora zaidi, huku akiwataka magolikipa wengine kuendelea kujitokeza ili kuweza kujifunza kabla ya kuanza kwa ligi mbalimbali hapa nchini.
Kama huwezi kujiandaa vizuri, huwezi kucheza vizuri. Kwa hiyo ni utaratibu wangu. Nipo na rafiki yangu, ndugu yangu Kado, mara nyingi huwa tuna train pamoja. Kwa hiyo kuna wadogo zangu wengi wanatamani waweze kuwa kama mimi au kuvuka katika level ambayo nilicheza mimi. Wana join kuja kufanya mazoezi na sisi. Mabadiliko yapo kwa sababu kuna watu hapa wamekuja walikuwa hawawezi kabisa hata kushika mpira. Lakini kadri wanavyozidi kufanya mazoezi wanabadilika. Na watu wanatakiwa waelewe hichi sio kituo. Hichi sio kituo. Tumeamua tu kutafuta sehemu kufanya mazoezi na madogo wana join. Kwa hiyo tunajaribu kuwasaidia kwa sababu tunaamini sisi tumepita katika mikono ya makocha wengi, tumefundishwa vitu vingi ambavyo nadhani wao hawajavipata. Kwa hiyo vile ambavyo tulifundishwa sisi tunajaribu kuwamegea ili na wao waweze kuwa bora. Inawezekana watuzidi hata ubora ambao tumecheza sisi. Kwa hiyo sisi kipindi hichi kifupi sisi tunamkaribisha kila mtu, tumsaidie kwa kipindi hichi kifupi, then kila mtu alipoenda kujoin kwenye timu yake, basi tutawaruhusu waendelee na timu zao na mahali ambapo walipokuwepo before kabla kuja hapa.
Mtazamaji, maneno haya nayo yamekuwa yakiniteteresha kidogo. Mwisho wa habari za michezo na burudani. Jina langu ni Elikuna Materu. Kumbuka taarifa hizi unaweza kuziperuzi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv na kujadiliana nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook, facebook.com/eatv.tv. Unapoenda kwenye mapumziko, ni kueleze kuwa kwamba wateketeza mwili si wateketeza roho. Jina langu ni Elikuna Materu na nikutakie mapumziko mema ya mwisho wa wiki.